Karibu tena mtazamaji. Wawakilishi wadi 10 kutoka Meru sasa wanaunga mkono wa gavana wa Meru Kawira Mwangaza katika kupinga mswada wa kutaka kumng'atua madarakani. Wawakilishi hao wamesema sio wakati mwafaka wa kutaka kuizima nyota Mwangaza. Idadi hiyo inafikisha 23 wawakilishi wadi ambao wanaunga mkono gavana anahitaji madiwani angalau 25 kuangusha mswada huo. Hayo yakijiri ni kwamba katibu mkuu wa chama cha UDA Cleophas Malala amekosolewa vikali na seneta wa Meru Kathuri Murungi kwa kuandika barua kwa madiwani wa UDA akiwataka kusitisha mswada huo.
Muda ambao si mrefu, rais wa nchi aliweka kamati ambayo ilikuwa na Njuri Ncheke, ilikuwa na viongozi wa makanisa, ilikuwa na viongozi wa assembly ya Meru, ilikuwa na executive representative ambao walikubaliana kwamba tukae chini tujue shinda ya Meru iko wapi. Na siku ya leo sisi kama viongozi tumehisi kwamba ni vyema kama viongozi tukae chini ili tuweze kutatua ili janga kuu la kiongozi ambalo limetupata Meru.
Hii ni mwezi wa 7 unaenda kuisha, tunaelekea mwezi wa 8. Meru hatuna budget, mwananchi wa Meru hawezi pata maendeleo, mkaaji wa Meru ama mfanyi kazi wa Meru hawezi akalipa mshahara yake, na pia MCA ana mshahara kwa sasa. Watoto wetu wale tuliweka hata pesa ya uji bado saa hii hawezi pata. Hakuna service yeyote inaweza endelea Meru. Madaktari wetu saa hii wako na notice, wanaenda kugoma. Sasa tunashindwa, haraka ni ya nini? Tungepitisha hii budget kwanza.
Kulingana na katiba ya Kenya, assembly zote zetu ama bunge zetu zote za ugatuzi 47 ziko na huru kabisa kutekeleza majibu yao, na hakuna hata mtu mmoja anapaswa kuwa yeye ndiye ana control ama anadhibiti vile watafanya kazi yao.